Geuke akiwa anaongoza ligi, hili ni kosa, kwa sababu Yanga tayari ashagundua kwamba ubingwa upo kwenye pichi, nje ya uwanja ni kufungiana tu. Utasikia ukapigwa miezi miwili, utasikia ukapigwa wiki 6. Kwa hiyo alichoamua Yanga na mimi nilichowaomba wakifanya ndio hicho wanachokifanya. Yanga washinde goli nyingi and then maisha mengine yaendelee, kwa sababu kuna ka principle ka waamuzi kuwanyima nyima Yanga magoli. Aka ka attendance naona kanaendelea, unajua. Leo Pacome kanyimwa goli lake halali. Umeelewa? Hichi kitu ndio kinapelekea wale wachambuzi maandazi wanaanza kumlinganisha Pacome Peodoh Zouzoua na Anicet Oura, kwa sababu magoli na kazi anayofanya Pacome kuna watu wanaififiza. Mimi nafikiria kamati ya masaa 72 itende haki kwenye dhuluma ya Pacome alofanyiwa. Kama kweli wameona lile goli la Pacome ni offside wa mnyime, lakini wakionyesha lile goli sio offside, aliyekataa lile goli ashushwe daraja kama solution ya hizi. Kwa sababu gani? Mbona si Simba tukataliwi? Wewe nikumbushe mara mwisho Simba tulifunga goli likakataliwa zaidi ya kwenye dabi ni lipi? Hamna. Kwa haya mambo Yanga ashakataliwa goli zake nyingi na mechi ambazo zinapelekea Yanga anapata sare. Kwa hiyo nafikiria ni wakati sahihi wa bodi ya ligi kuwa wakali kwa marefa wanaowaumiza Yanga, wawe wakali live, wasio tu wakali kwa marefa ambao wanaipendelea Yanga, wawe wakali na kwa marefa wanaoiumiza Yanga, watende haki, wasilete mambo ya double standard. Yeah.
Goli la nani leo limekuvutia MCHOME?
Kwanza goli la Pacome Peodoh Zouzoua ni aina ya goli ambalo unaona kabisa watu wamekaa kwenye uwanja wa mazoezi wakalisuka, kwa sababu ukiangalia pasi aliyopiga Duke Oga Abuya ile inaitwa pinpoint pass, inamlenga muhusika. Kwa hiyo unaona kiasi gani Pedro amefanikiwa kuibadilisha timu. Na mimi niwaambie tu, hii ni lashalasha, mvua kamili inakuja. Yanga wachezaji wake wanaendelea kurudi na tayari kwenye benchi la ufundi kuna mwanaume kaongezeka, Morin. Unaona Yanga katika uchezaji imebadilika. Yanga ina push, Yanga inatumia mfumo unaitwa gegen pressing. Watu wa mpira tunauelewa, anamkabia mpinzani juu, anakulazimisha ufanye makosa na ukipanda na kupiga counter, kwa sababu ana wachezaji wenye uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo niwapongeze sana Young Africans kwenye haya mabadiliko ya raundi ya pili, waongeze kidogo idadi ya magoli ziwe nyingi. Ili angalau vibendera na marefu akikataa wanawaachia bodi ya ligi alama tatu na magoli matatu wanatia mfukoni, wenyewe wanatembea.
MCHOME, kumekuwa na ulinganisho wa Pacome Zouzoua na Anicet Oura, hilo naliongeleaje?
Mi kwangu naona ni wachambuzi wanaotafuta comment, kwa sababu sasa hivi Facebook inalipa na unaona kabisa wachambuzi wengi wana page za Facebook, na ili uweze kupata comment na views lazima uisemee Yanga vibaya. Kwa hiyo mimi najua kabisa wanachofanya ni miongoni mwa kazi zao, wanatafuta views na hela ya Facebook, wana hali mbaya, waacheni. Lakini by professionalism kumfananisha Pacome Peodoh Zouzoua na Anicet Oura ni kukosea heshima mpira, kwa sababu zile qualities ukiweka ushabiki pembeni ni mbingu na ardhi, hawakutani kabisa. Mambo anayofanya Pacome uwanjani akiwa fit, Anicet Oura times Anicet Oura mara 1000 hawawezi wakafikia quality ya Pacome. Umchukue Libasse Gueye, Anicet Oura, Elie Mpanzu, uwasaje kwenye blender, hawawezi wakamfikia Pacome Peodoh Zouzoua akiwa fit. Umeelewa? Ya serikali ile asui uhamiaji, sio anahitaji ile uhamiaji. Washaposti barua since Januari 25 mwaka uliopita, wakasema hawa wachezaji watatu ni wa Tanzania, wamekizi vigezo. Mbona Kibu Denis alivyobadilishwa uraia Yanga hawakwenda mahakamani kushtaki? Kwa sababu alikuwa ni maelekezo, alitii mamlaka. Simba tulichofanya ni dharau kwa kweli. Kwa hiyo niwaambie hata huko kasi tunapoenda hatuendi kuwashtaki Yanga, tunaenda kushtaki mamlaka iliyompa Damaro uraia. Kwa hiyo nadhani ni kesi ambayo haina maana kwa upande wangu, tungeacha tukaendelea na maisha mengine.